E bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tumeziandaa hapa kwenye meza yetu ya habari za michezo. E bwana, endelea kukaa na sisi ili kusudi uweze kujifunza mengi zaidi kila siku iendao kwa Mungu tunahakikisha tunapiga hatua kwenda mbele zaidi na sio kurudi nyuma. Basi hakikisha unaondoka na sisi huko tunakuelekea ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo. Hii inaitwa Sport Zone, sehemu pekee ambapo mimi nakuwa nakaa na kuzichakata habari mbalimbali kutoka kwenye mitandao ya kijamii na kisha kuzileta kwenye uhalisia na maisha yetu ya kawaida kabisa ya kila siku. Ninayo habari njema kutoka Mashwishwi Technology, ufungaji wa mifumo ya ulinzi na usalama kama CCTV camera. Wanakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, kukufungia kamera kwenye nyumba yako ya makazi, kukufungia kamera sehemu yoyote ile ambapo unahitaji wakuwekee ulinzi zaidi ili kusudi ubakie kuwa salama siku zote, au sio bana? Na mimi nakupa hii habari kwa sababu nakupenda sana na nahitaji uweze kupata huduma hii. Wacheki kupitia namba zao za simu ambayo inaonekana hapo kwenye skrini ama kwenye video hapo, utaona bango likiwa na namba za simu, alafu wapigie uambie unahitaji huduma hii nzuri kutoka kwao, au sio bana? Karibu sana bwana. Ali Kamwe ameendeleza tambo, ameendeleza uhasama na timu ya Ihefu. Timu ya Ihefu ni timu ambayo imeweza kumfunga Dar es Salaam Young Africans takriban mara mbili ndani ya msimu ulioisha na msimu huu mpya wa mashindano 23-24. Yes, kwa hivyo kumekuwa na chuki ambayo imejengeka ama kutowapenda Ihefu ambako kumejengeka ndani ya mioyo ya mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans. Kupitia ukurasa wake Ali Kamwe ameandika kitu kama hiki, anasema nimekumbushwa hapa Ihefu wanacheza tena leo, tena wanacheza na Tanzania Prison. Utaratibu ni ule ule wazee wangu, ina lillahi wa ina lillahi rajiun. Akaweka alama ya mkono ule tano. Yes, sijui anamaanisha nini, lakini ngoja tuone comment za wadau wengine wao wanasema ni huyu anasema naomba kujua muda tafadhali. Yes, anasema una mambo ya kishamba sana, kwa hiyo Ihefu kuwafunga ndo amekuwa adui yenu na mnajisifia kumloga. Anasema ila yote kayataka Harmonize kuimba Tabulele. Anasema bado najiwazia tu. Okay, sawa. Anasema semaji kubwa, anasema wachague wafungwe 5 na Yanga washinde mechi zote kama KMC au waifunge Yanga wapoteze mechi zote, uamuzi ni wao. Anasema du, ila unaoshamba sana we mtoto, kwani kufungwa ni nini mpaka ujenge chuki namna hiyo? Huo ni ushamba, badilika. Anasema juzi, anasema ko juzi tulidumbukia. Anasema ukiposti points 9 nyumbani hii ukikosa point 9 nyumbani ni dhambi. Anasema ila kaka umewakamia Ihefu. Anasema huyu anasema nakumbusha tu jezi yetu ipo inawakilisha timu ya taifa huko kwenye wimbo wa AFCON. Anasema njoo, anasema tuna okay, sawa. Okay, anasema sawa, hii comment hatuwezi kupita nayo. Huyu anasema nini huyu shabiki bana? Shabiki anasema nini huyu? Anasema wapigwe kama ngoma. Anasema okay, anasema ndugu yangu wasamee, watashuka daraja, watagoma kuleta mchele da. Okay, huyu anasema walisema unachukia sana, kwani hawajui mambo yetu sisi wananchi ni makali mno. Okay, sawa, asante. Anasema wewe unamwombea njaa Ihefu na yeye hivyo hivyo kwako, sijui njaa ipi itakuwa kali kwa mwenzako, hebu tuone. Anasema kama na roho ndogo sangilie. Okay, bwana anasema huyu anasema unapata faida gani sasa wewe? Yes, hizo ni baadhi ya comment kutoka kwa wadau wa soka wakicomment kwenye kile ambacho Ali Kamwe ameweza kukiandika kwenye mtandao wake wa Instagram. Bwana, kama hujaungana na sisi basi hakikisha unatufuata kwa kusubscribe ili kusudi uwe mtu wa mwanzo kabisa, mtu wa kwanza kwanza kabisa kuwa unapata update ya taarifa zetu zote ambazo tutakuwa tunazileta kwako kupitia hapa Mashwishwi TV.